So it's a big win to Kenya. Yani ilikuwa ni mashindano ama ni shindo, yani ni ushindi mkubwa sana kwa taifa la Kenya, ambapo nilikwambia kwamba huu ni mchuano ama hili kombe ambalo wanang'ang'ania ni kombe ambalo linaitwa African Nation Champions, ambazo ni kama chapa wanasema CHAN, lakini sasa ni games ambazo zinachezwa ama ni michezo ambayo inachezwa kati ya nchi tatu, na hivyo basi ni Uganda, Tanzania na Kenya. Sasa ilikuwa kama wewe mchezo unaanza kuchezewa kwako, automatically lazima ushinde, kwa sababu ukishindwa haitaeleweka, itatoa picha mbaya. Sasa juzi Kenya, Tanzania iliweza kucheza na ikabahatika kupata ushindi vile vile, ambao ilikuwa inacheza na yule jamaa kule kwa Captain Ibrahim Traore, wakabahatika na ushindi na 1-0, na hivyo hivyo bado nchi ya Kenya vile vile pia jana ikaingia uwanjani kulimana na hawa DRC, Democratic Republic of Congo, ambapo walishindwa pia. Kuna ile player ambaye ametoka Gor Mahia ambaye alijishindia, alifunga bao zuri sana ambalo lilikuwa la kipindi cha kwanza, ambapo walibahatika kupata hiyo bao na mchezo ukaisha kwa 1-0. So it's a big win. Na game nyingine ambayo iliwekewa kwenye the same group, ambalo group ya Kenya ama lile ambalo ni group ya Kenya tunavyoita hapa, ilikuwa iko na Morocco, Kenya, Zambia, DRC na Angola, ambapo Morocco tayari imecheza pamoja na Angola na Kenya ikacheza tayari na DRC. So automatically tutapo tunaona kwamba Kenya inangojea Morocco na vile vile Kenya inangojea Zambia na Kenya inangojea Angola. Ya, Kenya inatakikana ishinde michezo mitatu ili iweze kufuzu awamu ya pili, ambapo tayari sasa Kenya imeshinda mchezo wa kwanza. Kenya inasubiria kucheza na Morocco. Endapo itashindwa kucheza na Morocco, kushinda Morocco that is, basi itahitajika icheze tena ili ishinde dhidi ya Angola. Sasa ikishashinda michezo hii miwili itakuwa iko through, lakini ikishashindwa mmoja wapo na shinde mmoja nyingine, atakuwa yacheza na ile timu ambayo inaitwa Zambia. So kwenye jedwali la Kenya bana, hapa ambaye anaongoza ni Morocco. Nafikiri anaongoza kwa sababu ya mabao. Morocco ako na mabao mawili, of which Kenya pia vile vile ako na pointi 3 vile vile pia ambayo iongoza namba ya pili pale, ambapo wa Kenya ako na bao moja na timu nyingine hapa ambayo tunaona ni Zambia. Zambia inasubiria kucheza pia, ambapo Zambia itacheza na timu kati ya hizi ambazo tayari zishacheza, na watatu peke yake nafikiri ndo wataenda na wawili watabakia. So tutegee tuone ni vipi kutaenda. Automatically sahihi michezo inaendelea na leo pia kutakuwa na michezo ambayo tunaisubiria ambapo Madagascar itacheza na Mauritius, Uganda rasmi itacheza kesho na Algeria, Senegal itacheza na Nigeria. Vile vile itakuwa tarehe 5 mwezi wa 8, tarehe 5 mwezi wa 8 huo huo au utakuwa na Congo na Sudan, Niger na Ghana. So michezo itakuwa mingi sana, na michezo yote inakumbusha kwamba itachezwa kwenye nchi tatu ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Ni bahati iliyoje mtende kumea kwenye nchi ama kwenye ardhi ambayo ni kavu.